And I ain't going back to lock up. You're trying to Glock a pop up. I ain't going back to broke, and I'm never gonna stop the puffin'. Not for nothing. The block they need me, the streets they need me, the club scene, nigga, it's mine, believe me. You don't believe me? Can't be touched, can't be stopped, can't be moved, can't be.
Ukiitoa Barcelona na Real Madrid, Sevilla ndio klabu iliyofunga mabao mengi zaidi msimu huu. Imefunga jumla ya magoli 62 nyuma ya Barcelona yenye magoli 90 na Real Madrid yenye magoli 63. Ukiitoa Barcelona, Sevilla ndio klabu inayoongoza kwa kutengeneza nafasi nyingi za mabao zaidi kuliko klabu yoyote nchini Hispania. Imetengeneza nafasi 107 nyuma ya Barcelona iliyotengeneza nafasi 129, Real Madrid ikiwa ya tatu ikitengeneza nafasi 102. Ukiitoa Barcelona, Sevilla ndio klabu iliyogongesha mwamba mara nyingi zaidi. Kibongobongo tunaweza kusema kula besela au kugongesha nguzo. Sevilla wamegongesha mwamba mara 19 ukilinganisha na Barcelona waliogongesha mwamba mara 22. Je, wajua Sevilla ndiyo klabu inayoongoza kwa kupiga kona nyingi La Liga msimu huu? Ina wastani wa kupiga kona 5.9 kwa kila mchezo ikilingana na Eibar, ikifuatiwa na Real Madrid yenye wastani wa kupiga kona 5.8. Na mwisho kabisa, Sevilla ndio klabu ya pili kwa kupiga krosi zilizowafikia walengwa ndani ya La Liga. Ina wastani wa kupiga krosi 21.4 kwa kila mchezo, ikizidiwa na Eibar wenye wastani wa 27.8. Sevilla hii hii ndiyo klabu inayoshuka dimbani kumvaa mnyama Simba Sports Club katika mchezo wa kiungwana wa SportPesa Mei 23 siku ya Alhamis. Eri Sassi, mwamuzi bora msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara, akiwa na beji ya FIFA, ndiye atakayepuliza filimbi katika dakika zote 90. SoccerData haina uchoyo wa mambo na leo imeamua kukusogezea vitu vitano ambavyo vinazifanya timu hizi mbili, yani Simba Sports Club na Sevilla, zifanane. Bila shaka una shauku ya kujua vitu hivyo. Lakini kabla sijakupeleka huko, ombi langu kwako ni moja tu, nalo ni kukuomba usubscribe chaneli yako pendwa kabisa ya SoccerData na kisha bofya alama ya kengele itakayojitokeza hapo. Utakuwa tayari umekwisha ungana na familia ya SoccerData na nakuhakikishia huji kujutia kujiunga na familia hii. Shukrani zangu za dhati zikufikie wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na kisha ukabofya alama ya kengele. Sasa twende sawa. Namba 5, mfumo wa uendeshaji. Sevilla inaendeshwa kwa mfumo wa hisa kama ilivyo kwa Simba. Tofauti yake ni ndogo tu, ambapo Sevilla inaongozwa na rais aliyechaguliwa na wanahisa, huku Simba ikiongozwa na watu wa pande mbili, yaani mwekezaji kama mkuu wa bodi ya wadhamini na mwenyekiti kama mwakilishi wa wanachama. Kabla ya mwaka 1992 Sevilla ilikuwa ikiongozwa kama Simba, kwani rais wake alikuwa akichaguliwa na wanachama kama alivyochaguliwa Avas Aveva kabla ya kubadilika kwa mfumo wa uendeshaji. Namba 4, ukongwe wa klabu. Ukiulizwa klabu kongwe zaidi nchini Tanzania inayoshiriki ligi kuu utataja Yanga. Inayofuata utaitaja Simba Sports Club. Simba ilianzishwa mwaka 1936. Vivyo hivyo, Sevilla ndio klabu ya pili kwa ukongwe nchini Hispania baada ya Recreativo de Huelva. Sevilla ilianzishwa mwaka 1890. Namba 3, maendeleo ya vyombo vyake vya habari. Sevilla na Simba zote kama klabu zinamiliki vyombo vya habari na timu zote zimejikita kutoa taarifa zao kupitia internet, yani online.
Klabu ya Sevilla inamiliki redio na television zote zikipatikana online, huku Simba ikimiliki application yake inayojulikana kama Simba App, nayo inapatikana online. Tofauti ni ndogo tu, hasa kwa upande wa Simba. Wote tunajua kuwa Simba inamiliki gazeti lake, lakini pia media za Simba kama Simba App haina ushawishi mkubwa kama ilivyo kwa Sevilla FM. Kiufupi, vyombo vya habari vya Simba vina mdororo. Namba 2. Watani wa jadi, dabi. Ukisikia mtani wa jadi wa Simba basi ni Yanga. Yaani siku ya mechi ya watani wa jadi, Tanzania na nchi za jirani husimama kwa muda kupisha tukio hilo la dakika 90 la wanaume kuumana. Simba na Yanga huunda dabi moja matata inayojulikana kama Dar es Salaam Derby, wengine wanaita Kariakoo Derby. Vivyo hivyo Sevilla ikikutana na Real Betis huunda dabi moja ya heshima nchini Hispania. Dabi hiyo huitwa Seville Derby kwa kuwa zote zinapatikana katika mji mmoja wa Seville. Timu hizi mbili kwa mara ya kwanza zilikutana Oktoba 8 mwaka 1915, Sevilla wakishinda mabao 4-3. Kuna utofauti kidogo kwa upande wa Sevilla na dabi zake. Unaambiwa Sevilla pia ina uadui wa asili na Atletico Madrid ya Diego Simeone. Niambie, ukiachana na uadui wa Simba na Yanga, Simba ina uadui wa asili na timu gani nchini? Namba 1. Idadi ya mashabiki. Kwa mujibu wa takwimu zilizofanywa na kituo cha utafiti wa masuala ya kijamii CIS nchini Hispania mwaka 2007 zinaonyesha kuwa Sevilla ni miongoni mwa vilabu 8 vyenye mashabiki wengi zaidi nchini Hispania. Inakadiriwa kuwa Sevilla ina mashabiki asilimia 2.3 ya mashabiki wote wa mpira nchini humo, na wengi wakipatikana katika mji wa Seville na kwa kiasi kidogo katika miji mingine. Vivyo hivyo, kwa kutazama idadi ya mashabiki wanaojitokeza uwanjani kwa mechi za nyumbani na ugenini, ni dhahiri kuwa Simba nayo ni miongoni mwa vilabu vyenye mashabiki wengi nchini. Katika hili pia kuna tofauti kuu mbili. Kwanza, Simba ina mashabiki kila sehemu nchini ukilinganisha na Sevilla. Pili, Sevilla imepoteza mashabiki wengi baada ya kuingia katika mfumo wa hisa, ambapo mashabiki wa timu hiyo wamepokwa mamlaka ya kumchagua rais wa klabu hiyo na badala yake rais wa Sevilla huchaguliwa na wale tu wenye hisa. Hivyo maamuzi ya mwisho hufanywa na wenye hisa na wala sio mashabiki wa timu hiyo. Na hii ni tofauti kwa upande wa Simba, ambapo kwa upande wa Simba mashabiki humiliki hisa asilimia 51 na wao huwakilishwa na viongozi mbalimbali katika bodi ya wadhamini. Hadi hapo una swali lolote? Uliza hapo chini au toa maoni yako. SoccerData itakujibu papo hapo, na pia unaweza ukatabiri matokeo ya mechi hii hapa hapa ndani ya SoccerData. Usisahau kusubscribe. Hadi siku nyingine, kwa heri.